Samia Suluhu Hassan, dunia inajua, Afrika inajua, Tanzania inajua. Wana Hanang' mama, tulipata janga hapa mama, tuliuona utu wako, serikali yako ilihamia hapa mama. Ulikuwa una ziara ya kikazi Dubai ya Watanzania mama, uliacha ziara, ulitukimbilia mama. Ingetosha kukaa uwanjani, ulipanda mpaka juu ya mlima kwenye chanzo cha maporomoko kwenda kushuhudia mama, na ulishuka na kutusaidia. Asante Samia, Mungu akulinde. Dr. Samia Suluhu Hassan, katika utu mama, ungeweza kutupa masanduku ya kuhifadhi ndugu zetu, ingetosha mama. Ukasema hapana mama, haikutosha, ukatupa fedha za kuhifadhi ndugu zetu mama, ukasema haitoshi mama. Madaraja yalikatika, aliondoka, kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya Hanang' na Singida, kati ya kaskazini na upande wa magharibi. Mama, leo daraja lile pale linapitika. Tuseme nini sisi watu wa Hanang'? Hanang' oye! Hanang' oye! Mama, tunachoweza kusema, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali tunashukuru we. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi umeifanya, tutakujibu tarehe 29 watu wa Hanang'. Dr. Samia Suluhu Hassan, leo hii tunavyoongea umetujengea watu wetu nyumba zaidi ya 109 na zenye hati. Mama, kazi umeifanya. Mama, hapa ni wakulima na wafugaji. Mama, kwenye utu wako umeweza kuweka demokrasia, umeweza kuwaunganisha Watanzania, na ndio maana leo wafugaji wa Hanang' wamepata zaidi ya milioni 400 na wako hapa, ninaweza kuwasimamisha wakushukuru kwa sababu wafugaji walikuwa hawakopesheki. Dr. Samia, umeingia wewe, wafugaji wameweza kukopesheka. Asante mama, asante Dr. Samia. Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakupenda. Dr. Samia Suluhu Hassan, wana Hanang' hawa hawana hofu. Sisi tunajua tunachokihitaji hapa ni maendeleo. Tunachokihitaji hapa ni maendeleo, na kama ni maendeleo tunafahamu hayapatikani kwingine tofauti na Chama cha Mapinduzi kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana Hanang', naomba wote tuweke bendera juu, tuweke bendera juu. Mama, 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 umekuja nyumbani kwako. Mama, tembea kifua mbele mama. Mama, tunakusubiri tarehe 29. Wana Hanang' tukupe heshima ulivyotuheshimisha. Asante Samia, asante serikali ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan, tuseme nini sisi watu wa Hanang'? Tuseme nini sisi watu wa Hanang'? Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, hapa tuna kilimo kikubwa. Tuna kilimo kikubwa cha mazao, mazao ya biashara, mazao ya matunda, mboga mboga tunayo hapa ya kutosha. Mama, hapa kuna uchumi wa fedha za ndani na fedha za kigeni. Dr. Samia Suluhu Hassan, tunafahamu kazi yetu ni kwenda kukupigia kura ili tuweze kuyapata maendeleo. Mama, tunakuomba, mama, tunakuomba kwa ukubwa wa mazao yanayolimwa hapa, tunakuomba kiwanda cha nafaka mama, ili kiweze kutoa ajira. Hanang' oye! Hanang' oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenye ilani umeelekeza na unavyowapenda Watanzania, na wewe ni mtu mwenye mipango, na ndiyo maana ulianzisha wizara ya mipango kwa sababu unajua nini unakifanya kwa Watanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan, hapa tunayo rasilimali ya kutosha, tunayo simenti yenye zaidi ya miaka 100 ikifanyiwa process. Mama, hapa kuna uchumi wa viwanda wa kutosha. Dr. Samia Suluhu Hassan, Hapa ipo chumvi ya kutosha. Tunaomba viwanda ili watu waweze kupata ajira. Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna hofu na barabara, hatuna hofu na maji, hatuna hofu na zahanati wala vituo vya afya, hatuna hofu na elimu, kwa sababu ni vitu ulivyoanzisha na unaenda kuviendeleza. Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa umuhimu wa wanahanang na namna unavyoifanya kazi hii, ikikuridhia mama, ikikupendeza mama, ninaomba uwapokee watu viongozi wa dini wa Hanang, uwapokee wakulima, uwapokee wafugaji, uwapokee bodaboda mama, uwapokee wakina mama lishe mama, uwapokee wananchi wote wa Hanang kwa makundi yao mama. Tunakuomba tukuchangie fedha ya mafuta, na wameandaa viongozi wa dini, wameandaa machinga na bodaboda. Ikikupendeza mama, viongozi hawa wako hapa, tunaomba usaidizi wako kama ukiridhia aipokee mama, tunakuomba kwa unyenyekevu. Hanang, naomba tupige wote makofi.